Last week kulikuwa kuna story tulifanya exclusive interview kati ya Bongo5 pamoja na msanii wa muziki Chege Chigunda ambaye ameonekana katika matamasha ya Wasafi Mtwara, lakini pia na Ruangwa. Lakini issue ilikuwa ni malipo ya show, wengi wakisema ama comment ilikuwa nasema katika akaunti ya Juma Nature kwamba hajahudhuria show hiyo kama msanii wa TNC. Hapa tunazungumzia Temba, Nature na Chege kama kundi katika show hiyo kwa sababu ya malipo yalikuwa ni madogo, wakienda mbali zaidi wakieleza kwamba ni 500,000. Sasa tumempata anayesimamia page ya Juma Nature hapa ni namsema Rich One.
Wala kuzungumza lolote kwenye sakata la Juma Nature na Chege lakini na TNC. Comment zimekuwa nyingi kwako wakisema kwamba mtu ambaye yuko nyuma ya Juma Nature atakuwa ni Rich One. Sasa nataka tuongee na wewe kidogo, tupe tu labda kauli yako ni hipi kwenye hili, kwa sababu una brand tunajua.
Hiyo swala la kusema kuna mtu nyuma ya Juma Nature kweli nimekiona, lakini sasa siwezi nikasema kwamba ni mimi kwa sababu sijatajwa mimi. Juma na watu wengi wa kwenye maji. Sasa siwezi mimi kuzungumza chochote katika hilo. Ndio maana nikasema bora kusimama kuliko kutembea usiku.
Okay, Mwijaku okay, Mwijaku amekuwa akiliongea sana hili na akaliandika hili pia kwamba hata yeye uliwahi kumsumbua alipomhitaji Juma Nature.
Kwamba Mwijaku mimi nimemsumbua, Mwijaku nimemsumbua, si nilisimamia maslahi ya msanii wangu. Mwijaku alikuwa anataka kupandisha Juma nani basi, kama huwezi kumpandisha basi wewe tukapande ndege. Ni kweli hicho nimekiongea na niliongea naye kweli, na akapanda ndege kwenda Kigoma. Lakini sasa hilo swala lingine unalozungumzia mimi si panapokuwa kuna kitu ambacho kiko wrong kwa Juma nitamtetea, sababu ni mtu wangu wa karibu.
Na hilo sasa ambalo linahusishwa wewe haupo kabisa kwenye hilo.
Hilo mimi ndo nakusikia wewe, ila nimeliona tu likizungumziwa, lakini mimi hamna mtu aliyenimention kwamba ndo mimi.
Comment nyingi zinasema hivyo, lakini wewe na Juma Nature pamoja na Chege mko sawa.
Tuko sawa kabisa. Ndio maana hata uliona kwenye project ya TNC kwa namna moja au nyingine mimi nilishiriki, nilikuwa katika hiyo project yao na nilikuwa na msaada mkubwa tu katika hilo.
Na
Sina shida yoyote.
basi oh,
Hata ukija kwenye akaunti yangu ya page hapo nafikiri picha ya 6, ya 7, ya 8, Chege kuna sehemu ananiita mimi. Tunaenda tunakaa pamoja, tena ni sehemu zingine hata za nani pia za sema birthday sijui nini party hivyo. Kwa hiyo sidhani mimi kama na ugomvi na yeye.
okay.
Hamna kitu kama hicho.
Oh. Wewe umekuwa ukimtetea Juma Nature kwa muda mrefu sana kama rafiki yako, personal manager, na muda mrefu umekuwa ukizungumza naye, lakini page yake inadaiwa kwamba unaisimamia wewe, ambayo ndio ili comment issue ya kulipwa 500,000.
Mimi sija comment hiyo message, lakini kwa page ya Juma kweli kwa namna moja au nyingine kuna baadhi ya, yani tuseme ni kweli mimi naiendesha na yeye mwenyewe pia naiendesha. Mimi huwa nahusika kwa kiasi kikubwa kwenye issue za kibiashara. Sawa, mfano tuna show tumeenda tumeingia mkataba, kwa hiyo kwenye artwork nini cover zile ndio napost, lakini vitu personal mimi siwezi kuingilia katika hiyo. Leo hii ni post Juma Nature anakula samaki kweli. Kwa hiyo vitu ambavyo mimi nashughulika navyo ni vitu ambavyo mimi nahusika katika hilo tukio. Ndio maana umeona kwenye event nyingi ambazo yeye anakuwepo na mimi nipo, ndio kiasi kikubwa mimi huwa na deal nayo hivyo vitu. Lakini vitu vyake yeye binafsi siwezi mimi nikamuingilia. Naingilia vipi? Na ndio iko hivyo hata duniani kote pia. Usione kwamba hizo page za wasanii wanaposti wao kwa asilimia kubwa, ila wana access ya wao wenyewe kufanya vitu vyao binafsi.
So ulivyoona ile comment ile nini ulikiona kwa mara ya kwanza na ulizungumza na Juma Nature kuhusiana na hilo swala?
Comment mimi nimekuja kuiona baadaye. Kweli nimeiona, lakini sasa hivyo ni unajua Juma sio mtoto mdogo. Uelewe, useme kwamba kila maamuzi umwamulie. Kama yeye alifanya vile sawa, alifanya yeye kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuongea bwana. Lakini short and clear mimi sijafanya hicho kitu.
So kama wewe manager sasa unalinda vipi brand ya msanii wako sasa kwenye hili? As alikuwa analipwa 500,000, as amelalamika msimamo wako. So unasimama na msanii wako.
Hilo swala la kulipwa 500,000 mimi silijui. Hayo ni makubaliano ya TNC na Wasafi. Mimi sijashirikishwa katika hilo. Ndio maana mimi siwezi kulisemea hilo.
Basi shukran sana brother Rich One.